Mchakato wa ndani ya chama unaanza. Wa mwaka huu ulisema unaanza ku clean, kutafuta wagombea ambao ni clean wenye CV Dodoma. Na ndio maana mchakato uliofanyika bado Dr. Samia akaona kuliko majina matatu matatu. Wajumbe wa mkutano mkuu wao, wajumbe wa mikutano ya chini wakasema, ujue mama, ujue bana, kuna watu wenye CV kubwa sana. Tukipitisha majina matatu tutakata watu wenye CV, tuache wafie wote humo ndani. Ndio maana ukaitishwa mkutano mkuu wa mtandao kwa ajili ya kuongeza kipengele iwapo maeneo yenye watu wenye CV kubwa wanaweza wakaongeza. Na ndio maana ulikuwa unaona kuna wagombea paka 7, paka 8, paka 9, paka 4, paka 3 baadhi ya majimbo. Ukienda pale Mbagala walikuwa 7, si ndio? Kwa hiyo hayo majina yote yamepitia kwenye mchakato, wamecream, wameangalia kwenye halmashauri kuu ya taifa ambayo imekasimiziwa madaraka.
Kwa hiyo wale wote ambao waliongoza labda kwenye kura hizi za kwenda kugombea ubunge, wanaambia kwamba pengine hawa wote wanastahili kwenda kuchukua hiyo nafasi, ama kuna njia zingine ambazo zilitumika sivyo, kama ambavyo baadhi ya minong'ono wanazungumza.
Ndio nakuja.
Lakini pia kuna taifa umezisikia labda pale Kigoma kuna uwezekano Baba Levo ambaye alishika nafasi ya pili akapewa uwakilishi kuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini.
Ujue hiyo ni kama asilimia, nchi nzima inaweza kutokea 1% au kawa hakuna. Yaani nchi nzima utaona wagombea walioshika nafasi ya kwanza kwanza ndio wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo wote watarudi kwa sababu wamechaguliwa na mikutano mikuu ya majimbo, wamechaguliwa na mikutano mikuu ya kata kwa upande wa madiwani. Kwa hiyo maana yake hii michakato ilikuwa wazi kabisa, na nilikuambia baada ya figisu zilizofanywa na kina Polepole kuwavuruga wajumbe huko nyuma, sababu hao ndio walikuwa wanapitisha mtu mpaka wa sita, kama ukumbuki, wanamchukua mtu wa sita wanamleta agombee tu, mtu dhaifu tu. Ndio maana kama unakumbuka mgombea mmoja Serengeti kule alikuwa mtu sijui wangapi huko, wakina Polepole wakaenda Dodoma wakampitisha yule bwana yule. Kaenda sasa hivi kura za maoni kawa mshindi sijui wa 8 huko, kapata kura 20 sijui. Yaani hayupo kwa sababu alimpitisha kimagumashi. Lakini wagombea wa sasa hivi kwa sababu wamepita kwenye pool ya kwanza ile ya cream, na kuambia it's possible 100% kama sio 98 wagombea walioshika nafasi ya kwanza wanaenda kupitishwa. Utaona wao wa udiwani, wao wa ubunge. Kitakachotokea labda kwa mara moja moja kama kuna ushahidi wa kujiridhisha. Na ndio maana kama umesoma ile comment ya mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amesema kama mkijiridhisha kwamba yule mshindi wa kwanza mna, kwa ushahidi, sio kwa maneno maneno, kwa ushahidi, yani mmeona kabisa ametoa rushwa na mmerekodi kwamba yule, kwa mfano kwa Baba Levo pale walikuwa wanagombea na mtu ambaye ana CV kubwa sana wa CCM.
Ana dosari fulani.
Baba Levo anatakiwa ajipige kifua ashukuru sana kuzidiwa kura 80 na yule bwana Kirumbe Ng'enda.
Inaelezwa kwamba kama Baba Levo za ndani zinasema kwamba ndio atapewa
Ndio maana anasema kwa mfano Kirumbe Ng'enda akakuta alitoa rushwa au aliiba kura, na kwa ushahidi wa tangible, sio maneno maneno kama akina Polepole, tangible, basi Baba Levo atarudishwa, kwa sababu mshindi wa kwanza mpaka watatu au wa pili wote waliofanya kura nyingi sana, chukulia wa pili, kwa sababu kura nyingi zimeangukia mshindi wa kwanza na wa pili. Sasa manake kama Baba Levo kura zile amezidiwa 80, anafaa kuwa mbunge. Kama Kirumbe Ng'enda amemuongoza Baba Levo kwa kura, anafaa kuwa mbunge. Manake ikitokea sasa kuna ushahidi tangible, watu wakaupeleka kabisa, Baba Levo alionewa, Baba Levo aliibiwa kura, Baba Levo rushwa ilitumika, basi Baba Levo atapitishwa. Na ndio maana utakuta hiyo ni 1%, hata moja haifiki, ni 0.5 katika nchi nzima. Utakuta majimbo manne tu ndio kitakachotokea hicho. Lakini katibu mkuu amesema mpeleke ushahidi, ushahidi tangible.
ushahidi peleke.
Upeleke ushahidi wa mashiko, sio ushahidi wa maneno. Unajua kuna maelezo.
Maana kuna wengine wana chuki zao tu binafsi,
Maelezo utasikiza kwa wengi. Yaani kama Polepole anakuambia mchakato wa kufuatwa, wakati katiba inasema ibara ya 44 inasema mchakato wa kufuata, wakati 102 inasema ya Chama cha Mapinduzi mchakato wa kufuata. Sasa hayo ni maneno. Ushahidi ni kama sisi tunavyotolea hapa ushahidi wa katiba ibara ya 100 Ibara ndogo ya pili, ibara ya ngapi? 40, ibara ndogo ya 4, ibara ya 37. Sisi tunatoa ushahidi. Kwa hiyo tunahitaji ushahidi kama huo, sio kubwabwaja kama Polepole. Kwa hiyo kama kuna watu wenye ushahidi nchi nzima kwamba yule mshindi wa kwanza alitumia rushwa na rushwa yenyewe kwa ushahidi recorded, kama yule mshindi wa kwanza aliiba kura na kwa ushahidi zinaonekana zinahamishwa box hili kwenda box hili, tangible, wapeleke. Mimi nawaambieni Chama cha Mapinduzi kiko makini sana. Halmashauri kuu haitasita kumuondoa mtu wa kwanza na kumpitisha mtu wa pili, haitasita wala haitakimbilia mtu wa tano, itaenda kwa mtu wa pili kama yule mtu wa pili hana makando kando. Lakini mgombea wa kwanza atapita kama alivyo. Ikitokea kuna ushahidi tangible, mshindi wa pili atapitishwa, lakini sio kwenda mshindi wa tano kama wakina Polepole.
Kwa mfano jimbo lile la spika mstaafu ambaye hatupo naye sasa hivi amepoteza maisha, ni jimbo la linaitwa jimbo la wapi Dodoma hapa Kongwa.
Kongwa.
Tutakuwa naambia yule aliyoshika nafasi ya pili ndio anaweza kugombea au kuna mchakato ambao utafanyika tena?
Kwa haraka haraka sijasoma kifungu ndani ya katiba ya CCM, lakini mshindi wa pili anatamalaki. Maana yake mshindi wa pili anaweza kuchukua nafasi kwa sababu mchakato ulikuwa bado kwenye kura za maoni. Kwa hiyo mshindi wa kwanza amefariki, mshindi wa pili bado ana asilimia kubwa za kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, au kikaona vinginevyo kikaitisha mchakato upya. Yawezekana nayo, usishangae kwamba yawezekana watu walikuwa wanamuogopa kwa sababu mgombea aliyekuwepo ile ni giant.
Kabisa.
RP Job Ndugai alikuwa ni giant kweli kweli. Kwa hiyo watu wawezekana walikuwa wagombei, walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo chama kitaangalia busara zaidi ni nini, kwa sababu ni jimbo moja wakaitisha uchaguzi wa kura za maoni, au busara zaidi huyu mshindi wa kwanza, kwa sababu bado wanawasiliana na wajumbe wa Kongwa kule.
Wajitokeze kwa ujumla.
Yaani Chama cha Mapinduzi je kinawasiliana? Kila kikao kinatamalaki pale. Kitawasiliana na katibu mkuu, ofisi ya katibu mkuu, wataona nini kinachofaa. Kama ni yule mshindi wa pili, basi atapitishwa na chama na ataendelea na mchakato wa kawaida. Kama wataitisha uchaguzi mpya, naye ni heri. Hiyo tusubiri chama kitasema. Hiki ni chama kikubwa, hiki sio chama cha uchochoroni.
Neno moja la mwisho la kumalizia kwa stori zote ambazo tumezungumza, Brother Yona, kabla ya kukutana wakati mwingine.
Neno la mwisho mimi naomba niwaambie waandishi wa habari kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amepitishwa kuwa mgombea urais, na yeye jinsia yake ni ya kike, lakini anaongoza serikali ya kiume. Kwa hiyo yoyote anayefikiri ana uwezo wa kumuini rais hana uwezo huo. Na ndio maana hawa wahuni hawa walitaka kucheza shere, lakini CDF Mabeyo alikataa, akasema lazima katiba ya nchi ifuatwe ili Tanzania iendelee kudumu kuishi kwa amani na utulivu. Lakini naomba niwaambieni, nchi hii ilipata uhuru kwa maridhiano. Nchi hii, yani Mwalimu Nyerere alipata uhuru kwa maridhiano. Nchi hii kila unapoona kuna maridhiano yanafanikiwa. Kwa hiyo watu wote wasiotaka maridhiano wakiwa wanatafuta mbinu yoyote ya kusababisha vita nchi hii hawatafanikiwa, kwa sababu hii nchi imeundwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maridhiano, na unaona popote palipo na maridhiano nchi inafanikiwa. Popote watu wanapotaka kuleta umwagaji damu wanashindwa, mwisho wa siku utaona wanaishia selo, badala ya kunuka sie watanuka wao. Na ndio maana wao wamekimbiza familia zao nje ya nchi. Lakini hata yule bwana anayebobwaje muongo muongo yule sijui nabii, sasa hivi yuko Canada kule na Polepole wamejificha huko. Lakini nchi inaenda, tumebakiza miezi michache tu kuingia kwenye Lema, God bless Lema.
Nani Gwajima?
Yule anajidai mtabiri yuko Canada sasa hivi. Amekimbia. Haiwezekani umemwacha mwenzako yuko gerezani, wewe unaandika kwenye Twitter tu. Matapeli hao wamemuingiza kingi mwenzao, sasa hivi yeye ndiye ananyea debe pale sero. Lakini kwa kifupi mimi ninachosema bana, nchi yetu inaendesha mchakato wa uchaguzi na Chadema wamejitoa wenyewe kwenye uchaguzi. Vyama vilivyoingia kwenye mchakato wa uchaguzi mpaka leo ninavyozungumza wameshachukua fomu wagombea wanne wa upande wa urais, watano, maana vyama vya upinzani vinne, Chama cha Mapinduzi kimoja, na kesho mchakato unaendelea kama ambavyo ratiba ya tume imetoka mpaka tarehe 27 ambapo sasa mchakato utakoma baada ya kukamilisha kupata wadhamini kwenye mikoa mitano Tanzania bara, mmoja upande wa Zanzibar, Wakishamaliza huo mchakato, maana yake wanaruhusiwa sasa kwenda kugombea kwenye kampeni zinaanza tarehe 28. Kwa hiyo karibu sana kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi ili tuitafute taifa letu. Asante sana.
Bwana, shukrani sana.
Mungu akubariki.